Miriam Ndunge, afisa mkuu mtendaji wa chama cha wafanyabiashara ama Chamber of Commerce katika kaunti ya Machakos, anasema kila anayeendesha biashara hiyo anastahili kulipa ada na biashara hiyo inafaa kuendeshwa kulingana na taratibu zilizowekwa na Wizara ya Afya kudhibiti msambao wa virusi vya korona.
We also wish that you could keep and adhere to COVID-19 guidelines. The compliance rate starts with the different rates according to the charges of the license. Maybe if it's a liquor license for on bar is 20,000 according to classification of either urban, peri-urban and rural.
Mwenyekiti wa Chamber of Commerce kaunti ya Machakos, Mutavi Kidhu, hata hivyo, anasema tangu serikali kulegeza baadhi ya sheria za kudhibiti korona, wamevuna pakubwa, ila wanatarajia kuvuna zaidi wakati wa msimu wa Krismasi unapokaribia.
Sure, since the government lifted some of the conditions, we have seen some kind of upsurge in business. Some of the business have improved, but we cannot really rate it now because people are still waiting for the holidays. We are waiting for the schools to close because most of our consumers are also parents and they have that burden of school fees.
Na kutokana na tangazo la hivi majuzi la waziri wa afya Mutahi Kagwe kwamba hamna Mkenya yeyote atahudumiwa katika afisi za serikali iwapo hatakuwa amepata chanjo ya korona, Mutavi amepuuzilia mbali akisema hamna sheria yoyote inataja hilo.
There is no law that requires a human being to go for a compulsory vaccination. And you cannot tell somebody that he is not going to go to a shop simply because he doesn't have a certificate that he has been vaccinated. So we are still talking to the government to see how they can relax that. And I'm happy somebody went to court yesterday and we are still waiting for the outcome of that matter. But it is not practically possible, and I want to put this very clear to the government, that it is not practically possible to have everybody who is coming to your premise to carry a certificate that he or she has been vaccinated.
Viongozi hao wamezungumza wakati wa mkao uliowaleta pamoja wamiliki wa sehemu za burudani, ambapo wamepata mafunzo ya jinsi kuendesha biashara yao na kuzingatia taratibu za kudhibiti korona. Vilevile kuendesha biashara kwa njia ya utaratibu wakati Krismasi inapokaribia.
Sababu tulifunguliwa juzi, we wanted to talk to them because we are also entering into a very crucial period in our calendar. That is festivities, December festivities. So we wanted to sensitize them on how they are going to operate, how we are going to keep our clients safe and the rest of the people.
Aidha, wanazidi kutabasamu kufuatia kongamano la ugatuzi kaunti ya Makueni, kwani inaaminika wengi wanatumia hoteli za eneo hili. Dennis Mwendwa, Undugu TV.